Kufahamisha Wakenya, Boniface hatuko na yeye. Saa 9:15 tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Ameaga dunia saa 9:15. Na Boniface ako na bilu kubwa. Boniface ako na bilu kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Tunahuzunika sana kama familia kuona kijana mdogo kama huyo anauliwa akiuza maski zake. Wezi wamejaa kwa barabara, hawapigi risasi, lakini kijana kama huyo ambaye anajitafutia anapigwa risasi. Tunahuzunika sana na tunaomba Wakenya watu wasikane, tusikubali watoto wauliwe hivyo. Hatusikubali watoto wauliwe hivyo. Sasa hatuwezi kubali, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. Usikae kwa nyumba unacheka. Tuliona ndugu yetu akipigwa risasi akiwa juu ya nyumba kwa sababu ya maandamano. Yeye hakuwa kwa maandamano. Hii serikali kuanzia sasa mjue hatufurahi kwa vile mnafanya. Mkae chini na hawa vijana, muongee na wao ili maafa ishe. Thank you.
Nataka tujue, imekuwa safari refu sana, labda mnapatiwa taarifa kwamba ako brain dead na mmekuwa matumaini kwamba labda ataweza kurejelea katika ile hali yake. As a family, hii safari imekuwaje? Imekuwa ni ya huzuni.
Ni kweli tuko na siku mingi, hizi siku 12, kila siku tuko hapa Kenyatta kwa sababu ya mwana wetu. Tangu kijana aje hapa huwa tunakuja tunaambiwa kijana ako sawa, ako sawa. Lakini juzi tukaitwa saa 6 ya usiku tukaambiwa tuje kijana saa 3. Wakati tulifika hapa tulielezwa kijana brain zake zimekufa. Na leo wakati tulikuja tulikuta tu huyo tulimwacha jana, lakini ukiangalia mashine naona hapa kuna kamchezo ambao kanaendelea. Kwa sababu unaona mashini ana roho inapiga, lakini after kutoka nje kidogo nasikia mtu ameenda. Kwa hivyo sitaki kusema alikuwa ameaga ama hakuwa ameaga, lakini najua mtu mwerevu ni mwerevu.